Mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo, hujambo? Ni matumaini yangu uko vema sana ukiendelea kupata update kutoka hapa Dunia Digital. So nimekuwa nikusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia ukurasa wetu wa YouTube at Dunia Digital, Instagram Dunia Digital, Facebook Dunia Digital, ili uwe unapokea taarifa kama hizi. Katika siku ya jana taarifa ambayo imetia hisia kali kwenye mioyo ya watu ni juu ya msiba mkubwa ambao umelipata kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, kuondokewa na Askofu Dr. Chediel Sendoro ambaye ni askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ya Mwanga. Sasa Askofu Sendoro amefariki majira ya saa 1 jioni akiwa na mwanae Eriki baada ya gari aliyokuwa akiendesha kugongana uso kwa uso na lori. Askofu amefariki na mwanae yupo ICU hospitali ya rufaa KCMC. Sasa nakupitisha tu kwa uchache ili uweze kumtambua Askofu Sendoro ni nani. Askofu Sendoro huyu alizaliwa mwaka 1970 tarehe 1 mwezi wa 5 akiwa ni mtoto wa nne wa baba Askofu Elnaza Sendoro aliyekuwa askofu wa KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani mwaka 1991. Baada ya kuhitimu kidato cha sita alijiunga na Chuo cha Taifa cha Uhasibu TIA, wakati huo kikiitwa Shule ya Uhasibu Dar es Salaam DSA, kusomea stashahada ya juu ya uhasibu yani Advanced Diploma in Accountants na kuhitimu mwaka 1995. Mwaka 1997 alihitimu CPA kutoka Bodi ya Taifa ya Uhasibu na Ukaguzi NBAA na aliajiriwa kama mhasibu kwenye Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT. Na mwaka 2001 alitumwa na kanisa kwenda Chuo Kikuu Tumaini Makumira kusomea shahada ya utaalimungu yani Bachelor Degree in Theology kwa miaka 5 na kuhitimu mwaka 2006. Alibarikiwa kuwa mchungaji wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, kisha akatumwa tena masomoni kwa ajili ya shahada ya umahiri na utaalimungu Masters Degree in Theology na kuhitimu mwaka 2008. Alirudi Dayosisi ya Mashariki na Pwani ambapo alipewa majukumu ya kuongoza idara ya misioni na uinjilisti. Baadaye aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa dayosisi, nafasi aliyoitumikia hadi mwaka 2012 alipotumwa tena Finland kusomea shahada ya uzamili na utaalimungu Doctor of Theology. Na mwaka 2015 alichaguliwa kuwa katibu mkuu wa fungamano la kimataifa la Injili kanda ya Afrika, yani the United Evangelical Mission, akiongoza jumuiya ya makanisa 39 kwenye fungamano hilo, ambapo mwaka 2016 Dayosisi ya Mwanga ilizaliwa kutoka dayosisi ya pale, ambapo mkutano mkuu ulimchagua kuwa askofu wa kwanza wa dayosisi hiyo aliyowekwa wakfu tarehe 6 Novemba 2016 na aliyekuwa mkuu wa kanisa wakati huo Askofu Dr. Frederick Shoo. Askofu Dr. Sendoro ambaye amefariki ameacha mjane na watoto wawili ambaye ni Erika na Eriki. Na yote juu ya yote pia tunamtukuza Mungu kwa utumishi wake uliotukuka katika kanisa. Hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tunakupitisha tu kwa uchache juu ya kile ambacho kimetokea kumuhusu Baba Askofu Dr. Sendoro.